Matumizi yake.
Pasipo kujua matumizi yao katika position zipi.
Ya, labda niseme siwezi kuwalaumu kwa hilo. Wao walikuwa wanahitaji mfungaji na aliachieve kwa kufunga magoli 15.
Yeah.
Akifunga ya kwenye ligi, lakini pia alikuja kufunga kwenye playoff yale mawili siku ambao wanashinda 4-2 dhidi ya EF, kama una kumbukumbu nzuri.
Playoff. Dhidi ya EF.
Kwa hiyo wao kwa sababu walihitaji mshambuliaji ambaye anafunga, walikuwa sahihi kwenye uteuzi wa mchezaji huyu, lakini kwenye aina ya kufanya naye kazi ndio ambapo labda hawakuzama. Hapa pana vitu viwili, pana mtu ambaye anaweza kupita kama scout, mathalan Young Africans wangekuwa wamfahamu, alafu wanahitaji mchezaji wao mshambuliaji, tungeweza kusema kwamba bwana, mshambuliaji huyu anakosa sifa mnazozitaka nyie, kwa sababu huyu anahitaji kujitegemea zaidi kuliko kuchezeshwa na midfielder, si ndivyo?
Tungewalaumu.
Ndo play style ya Waziri.
Oh yeah.
Sasa maana yake kwamba kama mlikuwa mnataka mtu wa kuonekana kwenye tukio la kufunga tu, basi ilikuwa mtafute mtu mwingine.
Oh yeah.
Lakini kama mnatafuta mshambuliaji ambao tunasema ni fighter at the same time anakuwa playmaker, Waziri alikuwa mtu sahihi. Nilikuwa natoa ule mfano wa watu ambao wanadhani riski pale anapotumia maarifa binafsi. Kwa ninavyoingia taifa mara kadha naona watu wana doubt kwenye maeneo hayo akichukua mipira, lakini kwa mimi nilomfahamu, kwa mimi nilofanya naye kazi takriban miaka miwili, ninamfahamu Waziri, ninafahamu ubora wake uko wapi na udhaifu wake uko wapi, hata ule wa nje ya mchezo wa mpira wa miguu.
Sasa solution ni ipi?
Ya solution
Yaani kama ni kwenye eneo la kwa sababu tunaizungumzia Yanga sasa hivi tumeanza kuhamia kwa mchezaji mmoja mmoja. Kama watu walifanya scouting ya kufanya usajili, kocha hakuwepo. Na leo tunazungumza kwamba Krmpotić ashaondoka. Watu walikuwa wanazungumza kwamba timu haieleweki, lakini kwa nilichokishuhudia leo dhidi ya Mwadui, I'm telling you,
Bado
sioni development yoyote. Sasa hivi watu watahamia kwa mchezaji mmoja mmoja, na angalia tena Sarpong pia anaonekana hafai, ataondoka kama David Molinga, ataonekana pia Farid Musa hafai.
ya team. Hamna kitu.
Ndio maana nasema kwamba solution ni ipi, kwa sababu mpaka hivi sasa timu inajitafuta, na hata nafikiri wa viongozi na wenyewe akili haijatulia.
Na
Wanachokishuhudia sasa hivi watakuwa nafikiria mara kumi kumi, dirisha dogo tuingie sokoni tusajili tena mchezaji mwingine.
itakuwa kwa mara nyingine, itakuwa kama mambo yaliyotokea msimu ule uliopita. Na unajua kwa nini saizi watu wana jump na kwenda kuanza kutazama kwa wachezaji? Kwa sababu kama mimi leo nilivyoibuka na ile hoja ya Waziri Junior ni baada ya kuona kumekuwa hakuna development yoyote kwa asilimia kubwa kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga, hususan kwa wale wachezaji ambao wamekuja na profile zao ni kubwa, kwa maana kwamba kwenye thamani ambayo walikuwa wamepewa. Tunamzungumza Yakuba pamoja na Sarpong. Tunazungumza goli kwa sababu tunapomzungumza, kumbuka Waziri Junior katika wale wachezaji wazawa, yeye ndio mchezaji ambaye kafunga mabao mengi kuliko mchezaji yoyote, nafikiri kwa kufuatia watu kama wachezaji kama kina Reliant Lusajo. Kwa hiyo ukiangalia
na Muhilu.
Wakina Ismail ya.
na Yusuf Mihilu, si ndio? Kwa hiyo ukijaribu kutazama ni moja kati ya wachezaji ambao msimu uliopita waliperform sana. Sasa kama tunaizungumza Yanga ambayo inaonekana kuwa na mapungufu kwenye safu ya ushambuliaji, kuna huyu mtu ambaye amekuwa hatajwi kwamba anaweza akaja kuwa msaada kwenye kikosi. Je, makocha, si ndio, wa kikosi cha Yanga mazoezini, Waziri ameshindwa kuwa impress au hawajui kitu alichokifanya msimu uliopita? Sio ndio?
Nakuona.
Na kwenye engo nyingine, kocha Juma Mwambusi msimu uliopita alikuwepo hapa Tanzania bara, si ndio? Tunapomzungumza Waziri Junior tumetaja ndio mchezaji ambaye alifunga mabao mengi miongoni mwa wazawa, na Waziri Junior huyu aliperform akiwa na Toto, si ndio? Sasa hivi tunapozungumza hapa kwa upande wa kocha cha Yanga, kwa nini tunamtaja Waziri Junior? Kwa sababu tunaamini kwenye uwezo wake. Teacher amegusa kwenye style. Of course, Waziri Junior ni moja kati ya mastreka ambao wapo slow, lakini ana uhakika pindi ambapo anakuwa na mpira, kwa maana kwamba ule uwezo wake wa kucontrol na kuulinda mpira pamoja na dribbling, somehow hata kwenye eneo zima la skills. Sasa anatumikaje? Ndio tunarudi kwenye benchi la ufundi na jinsi ambavyo mwalimu anahitaji timu icheze. Je, mwalimu anaweza akatengeneza mazingira ya kumaccommodate Waziri Junior akacheza kwenye timu na akaweza kudeliver kwa staili yake ya uchezaji? Kucheza kama namba 10, okay, yes, anaweza akatoa kitu. Lakini hapa chini anacheza na kina nani?
Na wakina nani?
Kwa sababu yupo slow, sio aggressive sana. Lazima awe anapata huduma ya kutosha. Ndio maana nikatolea mfano, ni style kama ya Dimitar Berbatov, slow but sure.
Bebatov.
Kwenye matendo yupo vizuri, hakuna shaka.
Kwa hiyo mwisho wa siku Young Africa zitaendelea kujitafuta.
Sasa kama kuna tulikuwa tunazungumza nikasikia kocha mpya anasema anataka kuja na striker wake.
Hizo kwa mujibu wa taarifa zangu mimi, vyanzo vyangu vya uhakika.
Hizo zipo zinazungumzwa.
Alafu anatajwa pia Eric Rutanga atakuja. Yasini huku bado hajakidhi mahitaji.
Kilutanga mpaka Jimmy Kindoki tukimkamata tutampiga kwa sababu imekuwa ikizungumzwa Kilutanga, Kilutanga na haitimii. Kwa hiyo Yanga, wimbo ambao waliuimba msimu uliopita kwenye safu yao ya ushambuliaji, Inawezekana kwa sababu saizi kwenye midfield kiungo cha ukabaji Gift Mauya Mukoko wameonekana kudeliver.
Inawezekana ukaimbwa na msimu huu,
Ukienda kwa ile safu nzima ya ulinzi pale nyuma wale wapya wapo okay. Tatizo liko pale juu kuanzia kwenye kiungo cha ushambuliaji pamoja na washambuliaji. Carlinhos tunamuona kwenye dead balls anatoa kitu, Kisinda Sama wana provide, isipokuwa wale washambuliaji wakati ndio bado wana deni kubwa.
Wewe. Wewe. Mwaionaje Yanga huko mlipo hivi sasa Azam Complex? Pitia kwenye Instagram yangu, andika David Kampista, Ibra Kasuga pamoja na Lukinja Tigana. Nipo na mwanetu hapa Noah Mwagose anatusikiliza, alafu anasema wananongwa hawa ndio zetu sisi hapa. Endelea kutusikiliza tu. Lamine Moro, nambari 2 ni Bakari Mwamnyeto, nambari 3 ni Tonombe Mukoko.
Nambari 1.
Kwanza Young Africans imefanya uteuzi sahihi kwa wakati sahihi, Mwalimu Tigana?
Ya, kwa sababu klabu ni yao na wachezaji hawa ni manahodha wa klabu yao, wako sahihi. Yes, yeah, wako sahihi sana kwenye uteuzi huo. Japo mimi kwa jicho langu unajua unapomteua kapteni kwenye kikosi chako kuna vigezo ambavyo unaweza ukawa unapaswa kuvitizama kipaumbele. Lakini naamini kabisa katika uteuzi huu wamezingatia mchango wa moja kwa moja.
Wa mchezaji, wa wachezaji.
Yes, unajua yes, kuna fakta nyingi, wenyeji kwenye timu wapo ambao wanatumia hivyo na ndio maana umeona kuna baadhi ya maeneo unakuta mchezaji ni nahodha anatoka anamtafuta mtu ambao anapaswa kwenda kumpelekea ile armband, yes, kibandiko kile.
Ile ile badge.
Yes, kwa sababu ya sababu. Sasa kila timu ina mifumo yake, lakini kwa uteuzi huu wa Young Africans wachezaji wawili ni wageni kwa 100%, kwa maana kwamba ndio wanacheza season ya kwanza wakiwa na mechi 5-5 almost, wameshawishi kwa kiwango chao, wameteuliwa kuwa nahodha.
Tano ya.
Ukimwangalia Lamine Moro, yes, angalau msimu uliopita alikuwepo, anaifahamu klabu kwa mapana na marefu, lakini bado nashawishika kusema yeye ameteuliwa zaidi kutokana na ule mchango wa ujumla katika wakati uliopo.
Oh yeah.
Japo hata mimi nilivyokuwa naifuatilia klabu, kuna wakati nilikuwa naona, na siku moja nafikiri tulikuwa na mjadala mkubwa kuhusiana na uzoefu wa mchezaji mmoja moja, mchango wake wa mtu mmoja moja, nafasi ya unahodha. Kwa hawa walioteuliwa mimi ninaafiki, lakini na tunaona kigezo kikubwa kilichotumika ni mchango wao wa wakati uliopo.
Okay, wakati mwalimu akizungumzia performance ya wachezaji husika, pasi na shaka ipo wazi. Lamine Moro alifunga mabao ambayo yaliipa ni mfungaji by the way.
Hapana. Jukumu labda kwanza tu share eneo hili. Nature yake kwanza kwa position anayocheza si ya ufungaji.
Ni mlinzi, na ndio maana nikawa nampa credit kwa sababu katika kipindi ambacho Yanga ilikuwa inapitia wakati mgumu, alikuwa anakwenda kutekeleza majukumu ambayo ni ya kitimu, lakini alijitoa zaidi na kuifungia timu
Yep, yes. Naam.
Yaani mfano
magoli muhimu ya ushindi, alileta point. Lakini pili ni mchezaji ambaye kuanzia hata msimu uliopita alikuwa na mchango mkubwa kwenye idara ya ulinzi.
Sasa hicho ndo kitu sahihi.
hiyo ni based kwenye performance.
Yes, kwamba wizara yake yeye ni ya ulinzi. Katika kuwepo kwake ndo kuna watu wanakwenda kuangalia clean sheet, mchango wake wa ujumla, lakini kwa Lamine Moro unamzungumza mchezaji ambao amekamilika kwa maana naam.
Ndio maana mwalimu nimegusia wakati tunazungumzia performance, nimejazia kwenye eneo la current form kwamba form ya hivi karibuni ilikuwa inambeba pia kwenye eneo.
Hofu
Ndio maana hata kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wanatengeneza ile picha bwana Bakari Mwamnyeto, Lamine Moro experience, Haruna Niyonzima, unakumbuka eh?
yani
Walitajwa wachezaji wengi. Ushawishi wa mchezaji Deus Kaseke, watu wakawa na doubt kuhusiana na yeye. Lamine Moro well and good, sawa.
Sema unajua kuna kitu kimoja.
Lakini
Kila club ina taratibu zake na kanuni zake jinsi ambavyo wanamchagua nahodha, kwa sababu hapa tunaenda kumzungumza mchezaji kiongozi, si ndio? Mchezaji ambaye pia itakuwa ni link kutoka juu kwenda kwa wachezaji wengine. Ndio maana kuna eneo la ushawishi, si ndio? Kuwa mtu wa kufanya maamuzi magumu, si ndio, muda wowote ule. Kwa sababu kama juzi nafikiri umeona wakati Anthony Martial anabishana na muamuzi kule kuhusu kadi nyekundu, Harry Maguire kwa amejishika kiuno kasimama kule kajisahau. Watu wakawa na hoji. Huyu nahodha vipi?
Boko la kwanza hiyo.
Kwanza lazima wewe ndio unakuwa on top mbele ya wachezaji, si ndio?
Yeah.
Lakini pia eneo jingine naweza nikasema nidhamu yako pia, jinsi ambavyo unakuwa unaongoza.
Oh yeah.
Lakini pia kuna ule uwenyeji ndani ya club, kujua tamaduni za club pia na vitu kama hivyo.
Sasa hapo hapo mwalimu ametangulia kuzungumza hayo pia, mnaungana pamoja. Swali langu kubwa ni kwamba nani anapaswa kumteua nahodha wa club? Kwa sababu naamini mchezaji anafundishwa na mwalimu.
Mwalimu ndiyo anayetoa maelekezo kwa mchezaji, anaamua ni yupi ambaye naamini kama ananisikiliza mimi, naamini maagizo yangu yatapitia kwake na yataenda vizuri kwa wachezaji wengine. Wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana Yanga wanateua manahodha pasipo kuangalia kocha mkuu ni yupi, kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza Young Africans haina kocha mkuu, ina msaidizi. Inawezekana akaja kocha anayetajwa Cedric Kaze akasikiliza, akawafuatilia mazoezini, akaangalia namna wanavyoweza kupick order, akaja kufanya maamuzi yake, bwana mimi nataka nahodha, kama alivyofanya nakumbuka ni Mwinyi Zahera,
Ya Mwinyi Zahera alimvua unahodha Kevin Yondani akampa Ibrahim Wajib, na wakati anamvua unahodha Yondani, Yondani alikuwa na zile issue za kinidhamu, kaja mazoezini mara kachelewa, kipindi kile naambiwa Yondani hapatikani kwenye simu, kwa hiyo akasema huyu sio mtu wa mfano.
Ibrahim Ajib.
Lakini akachukua wakati anazungumza jambo lile akasema nimempa Ibrahim Wajib kwa ajili ya kuweza pia kuboost performance yake, kwa sababu alisema nikimwangalia Hajib ana kipaji kikubwa, lakini nawezaje nikaupata ubora wa Ibrahim Wajib ni kumfanya kuwa kiongozi. Ndio akanazungumza Hajib kabadilika na wai mazoezini kwa sababu tayari ni kiongozi. Jonas Mkude pia alikuwa nahodha wa kikosi cha Simba, walikuja wakamvua unahodha na alikuwa ni
Oh yeah.
Wanjala.
Manjali yule Mzimbabwe ndiye ambaye akaja akapewa unahodha.
Oh yeah.
Mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo kuna eneo kocha, lakini kuna baadhi ya clubs zinakuwa za tamaduni. Mfano kama tulikuwa tunazungumza muda fulani clubs za Spain, hasa zile kongwe, Madrid pamoja na Barcelona, wao kigezo chao kikubwa cha kwanza ni muda uliokaa klabuni.
Uzawa sio uzawa.
Ya, ni muda uliokaa klabuni.
Klabuni ndio namba 1.
Ndio maana unaenda kama saizi, si ndio? Tuna pale Barcelona, si ndio? Akitoka Messi anafuata anafuata Busquets.
Gerard Pique.
Busquets anafuata Pique.
Oh yeah.
Pique anafuata Sergio Roberto.
Sergio.
Sio kana nielewa kwa muda aliokaa pale. Wakati yupo Iker Casillas, si ndio?
Yes.
Wakati Raul ameshaondoka Prince mwenyewe, si ndio? Alikuwa anafuata Sergio Ramos.
Oh yeah.
Alikuwa akitoka Ramos alikuwa anafuata Marcelo.
Oh yeah.
Si ndio? Alikuwa anafuata Marcelo.
Marcelo.
Marcelo alikuwa anafuata Cristiano Ronaldo.
Oh yeah.
Ronaldo alikuwa anafuata Karim Benzema. Na ukoo ukienda ukikaa kweli ukitazama, Ramos alimtangulia Marcelo mwaka mmoja, si ndio?
Miaka miwili.
Miaka miwili, si ndio?
Alikuja 2005, alafu Marcelo akaja 2007, Ronaldo
2005
2007, kwa hiyo miaka miwili na 9 yeye na Benzema.
akaja 2009.
Kwa hiyo ukiangalia wewe cheni yao inaenda kwa time ambao umekaa klabuni.
kwenye klabu.
Sasa
Sasa labda wakati unaendelea na hiyo, ina maana kile kitu kimeshaandikwa pale, kipo.
kimeshaandikwa kipo pale.
Kwa hiyo mwaka unapotani wao, yes, unakikuta, unazingatia tu msahafu wetu unasemaje.
Kocha unakikuta
Kwa unarejea mule basi
kuhusu nahodha.
Unapita naye.
Unapita naye.
unapita nao.
Kwa hiyo utaratibu wa Yanga leo hii waleta, kwa sababu kuna mtu anakwambia bwana kocha kasha, kwani wewe hujasikia kisa ambacho anasema kuna taarifa zipo kwamba uongozi ulikubaliana kwamba bwana kocha mpya anayefuata tusimtaje. Kocha mpya anayefuata asitajwe.
Tusimtaje.
Si ndio? Lakini kiongozi mmoja wapo anatajwa baada ya kikao kutoka kaulizwa, ndio masuala ya Cedric Kaze ambayo yanazungumzwa kwa sasa.
Akavujisha.
Maybe plani yao ya timu yao kwa ujumla wanayo, kwa sababu saizi inazungumzwa masuala ya unahodha, tuzungumza masuala ya usajili, na hata wakati usajili unafanyika walituambia kwamba tayari kocha anajulikana, kwa hiyo anakuja, kwa hiyo inajulikana anakuja kufanya kazi na wachezaji wa aina gani, na kocha ambaye alitajwa alikuwa ni Cedric Kaze, ambaye saizi anatajwa tena.
Wa aina gani? Kaze. Yeye mwenyewe.
Labda uongozi na mipango yao, na wanajua picha halisi jinsi ilivyo.